Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Malaika aliyekuwa mwanamke wa Ricardo Momo. Sasa Malaika bwana, baada ya kuona Ricardo Momo siku ya jana akaweza kufunga ndoa, Malaika akaweza kuposti hapa picha zake kama sita katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli, pamoja na video. Hapa bwana alikuwa anaelekea wapi hapa? Alikuwa anaelekea wapi hapa? Hajaweza kuandika, lakini ni alikuwa ametoka nje ya Tanzania. Ni alikuwa ametoka nje ya Tanzania, yuko kwenye miji za watu huko. Watu wanasema kwamba anatembeza makalio kwenye miji za watu huko. Wengi wanasema mara sijui anatoka na wa Nigeria, wengine sijui ni nini, kila mmoja ameongea lake. Malaika akaja tu akaandika, ishi maisha yako, usiogope maneno, kuhusu sifa nzuri subiri ukifa. Unaweza ukaona huu ujumbe wake moja kwa moja Malaika ni anazungumzia tukio ambalo limeweza kutokea na watu wengi wakaanza kumtukana Malaika kwamba oh bwana Malaika bora Ricardo Momo bora umemwacha Malaika, mwanamke ajitambui yule. Ricardo Momo bora umemwacha Malaika, mwanamke ana akili zake zote zimeishia makalioni. Ricardo Momo bora umemwacha Malaika kwa sababu ameshakuwa mdangaji. Ricardo Momo bora umemwacha Malaika sijui nini nini. Kila mmoja ameongea lake baada ya Ricardo Momo kuwa amefunga ndoa. Sasa Malaika anasema ishi maisha yako, usiogope maneno ya watu kuhusu sifa nzuri, basi subiri ukifa. Kwamba bwana ukifa ndo ataanza kusema Malaika alikuwa na moyo mzuri sana, alikuwa ni mdada mzuri sana ambaye ana influence vijana wengi, tulikuwa tunampenda sana, alikuwa amekomboa taifa. Subiri ukifa watu wataongea, lakini ukiwa hai watu wataanza kukusema hauna kitu wewe, unajali makalio kuliko kitu. Huyu hapa akaja akasema Juma mgomvi sana, vipi vidonda vya tumbo havijatibika? Maana yake sijui Juma Lokole huko alisema Malaika bado vidonda havijatibika vizuri, havijapona. Yakaja akasema kwamba haviwezi tibika sababu huyu dada ame move on kitambo sana, ndio maana amejibrandi awe tofauti kipesa zaidi. Kwa sababu kwamba lazima imuume kidogo, wewe hiyo haivumiliki, pesa sio kila kitu. Anasema kuna muda inakunyima furaha. Unaitumia lakini kwamba utaumia lakini hauwezi kusema. Yakaja akasema sasa mume nini wakati yeye ndo alimwacha mwanaume. Yakaja akasema ndicho kilichonileta huku hiki. Huyu akaja akasema kwamba huyu alisha move on kitambo jamani. Anasema Momo ushehe wake ni alikofia Malaika kaoa, lazima angeoa tu. Anasema kwamba huyu alisha move on kitambo, yule ushehe wake ni alikofikia, kwamba yule ushehe wake na alikofikia Malaika kuoa lazima angeoa tu. Juma anapunguza machungu, naona roho ilikuwa inamuuma jamaa yao alipoachwa kwenye mataa. So manake Juma Lokole inavyoonekana ni kwamba amemchamba kweli kweli Malaika huko, kwamba Malaika anaumia, vidonda vya tumbo vilikuwa havijapona. Sasa hivi tena ndo hivyo, Ricardo Momo kaweza kuoa mwanamke mwingine, atazidi kuumia zaidi. Au akaja akasema kwamba safe trip my baby, missing you already. Huyu akaja akasema pesa sio kila kitu aisee. Huyu akaja akasema pesa sio kila kitu kivipi, hebu nieleweshe. Huyu akaja akasema kwamba malaika wa ndoto zangu. Huyu akaja akasema kwamba hayo makalio kama unakibamia hutoboi. Huyu akaja akasema kwamba mzinga ulikosa mfugaji. Ukiwa na hera ya mawazo, usiusogelee huo mzinga. Kwamba bwana wanasema malaika ni mzinga ambao ulikosa mfugaji. Ukiwa hauna pesa huo mzinga usiusogelee. Kwa sababu kwamba kweli kabisa tuoneshe makalio tu, sisi wafuasi wako tupige nyeto. Huyu akaja akasema makalio ya mchongo yanaenda kushughulikiwa. Yakaja akasema malaika usiombe ukutane na magumegume kama kwamba malaika usiombe ukutane na magumegume kama malaika yana mambo sana. Ana maana gani huyu?
Yakaja akasema anahitaji wakaka wawili Arusha, kuna mdada anahitaji anasema kwamba ila muwe wasafi na wasiri. Huyu akaja akasema pia kwamba ni kweli kabisa, wenye shepu tunasemwa vibaya sana, lakini anasema kwamba sifa zetu watazitaja siku tukifa. Huyu akaja akasema kwamba kama una harufu mbaya kwenye okay, anatangaza dawa huyu. Yakaja akasema pia kwamba Harmonize amesha toka na wewe, kwamba Harmonize ameshakuweka kwenye target. Anasema kwamba asubiri aachane na Posh Queen aje kutoka na wewe. Yakaja akasema wewe ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba kivumbi leo. Malaika, umepata habari mume wako kaoa? Yakaja akasema sifa mbaya mpaka ukifa inakuwepo, ni vile unakuwa hujui ya juu watu wanayo yasema. Yakaja akasema watoto wazuri wote ni malaika, muulize Ricardo Momo. Watoto wazuri wote ni malaika, muulize Ricardo Momo. Ni ngoma ya Young Lunya hiyo kama sikosei. Yakaja akasema kwamba vile watu wenye visu vikali wanavozoom. Yakaja akasema hizo nywele hazikusumbui wakati wa kufanya mapenzi dada. Huyu akaja akasema one and only beautiful of the world. Sasa kwamba nimeona kamba ise. Yakaja akasema kwamba hawezi posti bila kutuonesha kario. Kwa sababu kwamba wacha we. Manake huo mjungu sio poa kabisa. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba oh my god, wow. Yakaja akasema so pretty. Yakaja akasema kwamba ishi maisha yako mama, usijali maneno ya watu. Yakaja akasema kwamba nikionaga posti hizi nakumbuka msemo wa Young Lunya kuwa mademo ni malaika, muulize Ricardo Momo.